Jana kuna story ambazo nilizipata zinasema kwamba kocha Fadlu alivunjika moyo mara baada ya kumkosa Feisal Salum. Yaani nasikia mtu ambaye yeye alikuwa anamwangalia kwa jicho lake la tatu kwamba huyu player lazima nimpate ni Feisal, lakini isivyokuwa bahati akamkosa.
Wataenda Raja kule, si yuko Raja? Ataenda, atakuja kuvunja mkataba wa Feisal Salum, sana nampenda sana. Lakini nadhani kuna ukiwa mwalimu pia lazima ufahamu mipaka yako.
Okay.
Kuna mchezaji unaweza ukawa unamtaka, lakini je, anapatikana? Is he available? Manchester United alikuwa anamtaka Baleba msimu huu, hawajampata. So yes, na lazima muendelee.
Ila fresh tu.
Kwa hiyo ukiwa ni mwalimu usipende kupeleka jina la mchezaji, peleka sifa za mchezaji.
Okay.
Maana yake ukimkosa unayemtaka utapata mchezaji mwingine anayehitajika.
Kwa kariba yake.
Na nitatoa tu mfano mwepesi. Mohamed Salah hakuwa chaguo la kwanza la Klopp.
Okay.
Chaguo la kwanza la Klopp lilikuwa ni Brandt ambayo yuko Dortmund mpaka leo. Sika naeleweka vizuri. Na takwimu, unajua wenzetu kidogo wameenda mbali, wanatumia data kama ni sehemu ya kufanya scouting na kusajili wachezaji. Data ikamwambia Klopp pamoja na wale ma scouts kwamba Mohamed Salah anafaa. Na ma scout wakamfuata Jurgen Klopp akamwambia Brandt ni mzuri, umri wake ni mzuri, lakini Mohamed Salah ni mzuri zaidi.
Takwimu zimembeba Salah.
Na baadaye wakapokuja kuangalia wakagundua kabisa kwamba sifa alizonazo Mohamed Salah ndio alizonazo Ronaldo, ndio alizonazo Messi, kwamba ni wachezaji ambao wanaweza pia kudumu kwa muda mrefu, yani wanaweza kafanya vizuri hata kwenye late 30s, yani akishafikisha miaka 30 na kuendelea bado anaweza kaendelea kufanya vizuri. Na ndio maana hata Liverpool wameongezea mkataba hata sasa hivi miaka mingine miwili, ni kwa sababu data inaonyesha kabisa kwamba Mohamed Salah anaweza kaendelea. Kwa hiyo Fadlu alikuwa anamhitaji Feisal Salum kama mchezaji.
Ndio.
Nadhani hakustahili kumhitaji Feisal Salum, alihitaji kupeleka sifa za mchezaji kama Exactly.
Kama Feisal. Okay.
Kuna uwezekano kuna mchezaji mwingine kama Feisal Salum yupo sehemu nyingine angeweza kuja kumpa kile kitu ambacho alichokuwa anakihitaji Fadlu, lakini kumhitaji mchezaji mmoja ambaye yuko Azam, ambao Azam hawana shida na hiyo pesa, release clause yao ili waweze kumuuza Tanzania inabidi wailipe Yanga bilioni 1.
Alikuwa anakitaka.
Simba utatoa shilingi ngapi?
Parefu.
Je, Simba wana uchumi huo